Habari habari, kuna hii story, kuna huyu nesi alikuwa anavunja miguu ya watoto wachanga waliotoka kuzaliwa, ila walikuwa wanavunja miguu ya watoto weusi tu, sio watoto weupe kama yeye. Yeye ni mzungu. Kabla sijaendelea na story, kwanza nataka jamani mkanifollow. Kwa watu ambao hawaoni hiyo link, wanifollow YouTube, naomba mkanifollow ili tusipotezane jamani. Haya, back to the story. Huyu nesi anaitwa Erin Elizabeth, ni wa Virginia, amefanya kazi hospitalini miaka kadhaa. Amekuja kukamatwa kwa sababu kuna watoto walizaliwa mapacha wao. Unajua watoto wakizaliwa kama wana complications wanatakiwa wakae NICU or intensive care. Kwa hiyo wale watoto wakawa wamekaa kule. Sasa kuna mmoja alikuwa na afya zaidi, alikuwa amechangamka na nini, hahitaji mambo mengi. Sasa kuna mmoja ndo alikuwa anaumwa zaidi, amewekewa mipira na nini. Sasa huyo mmoja ambaye alikuwa yani yuko mzima, ana afya nzuri, anaendelea vizuri, baba yake baadaye anakuja kumwangalia, anakuta mguu wake mmoja hauchezi, na alikuwa anachezesha miguu yote, mguu mmoja hauchezi, anasumbua, analia. Sasa walivyompeleka kumpima huo mguu, akakuta mguu umevunjwa. Yani pata picha, mguu, mfupa ule mkubwa kwenye mguu umevunjwa kabisa nusu. Unajua mtoto akiwa mchanga unaweza ukashika viungo vyake ukavivunja kirahisi. Kwa hiyo nesi ndo akawa amemvunja huyo mtoto. Uchunguzi hospitali wakaanza kufanya uchunguzi, wakakuta kesi kama hizo za watoto kuvunjwa miguu zimeshatokea under care ya huyo nurse. Kwa hiyo wakawa wameshajua kwamba huyu anawavunja watoto miguu makusudi. Walivyokuja kuangalia rangi za wale watoto ni rangi za watoto weusi. Yaani jamani, hamna usalama popote pale hapa sasa hivi, usalama ni mdogo. Mtu unavyoenda hospitalini, nesi unategemea nesi ndio awe msaada kwako akusaidie, lakini nesi ndo anakuharibia mtoto, anamvunja mguu. Angeweza hata kumfanya chochote, angeweza hata kama mtoto amewekewa oxygen ashindwe kutoa oxygen, mtoto afe. Inaonyesha hata ameshaua watoto wengi. Kama anaweza akavunja miguu ya watoto wachanga, mtoto ambaye hawezi kuongea. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu hospitalini unaona mtoto analia sana, analia sana, kumbe amevunjwa mguu na nesi. So anashtakiwa, kesi yake bado na anasubiri hukumu, yuko jela sasa hivi anasubiria hukumu yake itoke. Lakini kwa watu ambao wanaenda kujifungua huko hospitalini, jamani, watu wana matatizo ya akili. Unaweza ukamwona mtu anaenda kazini mzima, lakini ana matatizo ya akili. Kama sio matatizo ya akili, lakini moyoni mwake tu ana chuki. Yaani huku wanakuwaga wana chuki zile za mtu mweusi anamchukia mweupe, mweupe anamchukia mweusi. Wapo watu ambao hawana hivyo vitu, lakini kuwa makini. Mtu unavyoenda hospitalini kujifungua, nenda na mtu. Kuna kubadilishiwa watoto, kuna mambo mengi. Nenda na mtu. Hakikisha unavyojifungua wewe, kama ni mume wako, nani yako amesimama hapo pembeni yako. Anasimama mtoto anavotolewa, anaenda kukatwa kitovu, anaenda anamfuata daktari kwenye hiyo sehemu chumba wanachokata kitovu, anamwangalia, anamchukua pale, anaondoka naye yeye kwenda chumbani. Asimwachie mtu, na anatakiwa ukae muda wote chumbani kumwangalia mtoto, usimwachie mtu. Hata nesi anakuja na kuambia, hey, kuna hii fomu inatakiwa ujaze, nenda pale, kataa kama uko peke yako, usimwache mtoto peke yake. Na kama kuna kitu unaona hakiko sawa, kuna ile wanakuja wanataka mtoto sijui apimwe sijui vitu gani, wanataka kumpeleka kwenye chumba kingine wamfanyie vipimo. Una uhuru wa kukataa. Yani uzuri wa huku jinsi walivyo, una uhuru wa kukataa kwamba sitaki, mpimeni hapa. Basi hawezi kukulazimisha. Kama mnataka kumchukua na mimi lazima niingie kwenye hicho chumba. Hivyo yani. Kwa hiyo watu jamani, mwe makini, kuna machizi kama hawa. Yani mimi nimesikia kuumia jamani, watoto wadogo wamezaliwa na complications, unaenda kuwaongezea complication. Ni unyama wa namna gani? Alafu unachagua kwa hurt watoto weusi. Yaani huyu nesi yeye ni mzungu, watoto wazungu kama yeye hawaumizi, anawaumiza watoto weusi, watoto wa watu weusi kama sisi. Jamani, watu wana unyama kiasi gani? Mungu atusaidie. Naomba mkasubscribe kwenye akaunti yangu ya YouTube. Haya.